Wa an Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, tahadu, peaneni hadia, peaneni zawadi, fa innal hadiyata, kwani zawadi tasullu sakhina, tasullu sakhina, inaondosha ile chuki. Sakhina inaondosha chuki ndani ya moyo, watu wanachukiana. Isakhina faila min almasdari wasakhanu alaslu fi sukhunati, fi sukhumati annaha sawadu, inaondosha ule weusi katika moyo. Walmuradu huna, makusudio ya hapa alhiqdu wadhaghina, inaondosha chuki. Peaneni zawadi. Mtu aliyekuchukia wewe mtengenezee zawadi, utaondoa tu ugomvi. Umefahamu? Imekuja hadithi moja ya Mtume hapa sinayo, lakini inasema Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia zilindeni heshima zenu kwa kuwapa watu hadia. Heshima zenu zilindeni. Ukitaka mtu hakuheshimu asikusukutue mdomoni, mpelekee kitu. Ushatia mdomoni, anakusukutua vipi? Anakuzungumza vipi? Akizungumza sikitaanguka kile. Umefahamu? Wewe mimi mtaani hapo wananisema, watakusema kweli kwa sababu hujawatia vitu mdomoni. Watakosaje kukusema? Watie vitu mdomoni uone kama watakusema hao. Hawakusemi. Basi hata nyumba ya jirani huyuku tu na jirani huyuku tu, unashindwa nao kuishi nao vizuri hawa. Tumefahamiana? Tai. Kwa hivyo hivyo ndio vitu vinavyoondosha uadui. Aya ziko nyingi, lakini Allah anatuambia katika aya zinazohusiana na hadithi hiyo, anatuambia wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, zuri halilingani hata siku moja na ovu. Idfa billati hiya ahsan, unapofanyiwa baya we tumia jema kuliondosha baya. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, ukitahamaki yule baina yako na yeye kuna uadui, kaannahu waliyun hamim, anakuwa rafiki mpenzi kabisa. Allah anasema wama yulaqaha illa alladhina sabaru, sifa hiyo hawakutanishwi nayo isipokuwa watu wawe na sifa ya kusubiri. Wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, hawakutanishwi na sifa kama hizo isipokuwa wale watu wenye hadhi mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanyiwa baya ukafanya jema, si safari nyepesi mwalimu? Si safari nyepesi. Tulizungumza siku ile hapa, utalikuta washawasha linatembea mtaani baba. Aliyefanya utovu wa adabu huyu, lakini washawasha mpaka kuku wa mtaa siku hiyo watawashawasha. Kwa sababu gani? Kuna mtu mmoja kafanya jeuri pale mtaani. Hatuondoshi hivyo mabaya, mshafahamu? Shekhe wangu Shekhe Kambi bin Juma, tulikuwa tumepewa muhadhara tuuzungumze, ananiletea kisa kile cha kusamehe, kisa cha kusamehe. Anazungumza kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kashakuwa kiongozi, ana madaraka kamili, ana uwezo wa kumhukumu mtu yoyote yule, yuko katika viwanja vya Alkaaba. Baada ya kuiporomosha misanamu, anawauliza ndugu zake, mnadhani nitawafanyeni nini? Mie mlinihamisha hapa, nyinyi mlimpiga mawe mimi, mmeniulia maswahaba zangu, leo madaraka ninayo mimi, mnadhani nitawafanya nini? Ah, we ndugu mwema ndo anajua leo. Ndugu mwema manake akawaambia basi idhhabu antum tulaqau, nendeni zenuni, muko huru. Shafahamu? Wewe unafikiri watu kama hao wanampenda kiasi gani kiongozi kama huyo? Wewe ushakuwa kiongozi, ushakuwa juu, bado una mahasadi na wale unaowaongoza wenyewe. Sasa huo uongozi gani?
Wewe Mungu kashakujalia ushafika huko, wengine wamekuchukia kwa sababu ya njaa. Hao waliokuchukia kwa sababu ya njaa wapelekee mapembe yashuke bei huko mtaani, sio wapelekee washawasha halitengenezi, ndio watazidi kukuchukia. Maana watakuchukia mpaka kuku wao, maana ukienda kumwaga washawasha na kuku si wata. Umefahamu? Usifanye hivyo. Idfa billati hiya ahsan, mwongozo wa Allah huo. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun. Hey. Alafu unaifikiri Qur'ani ni ilmu ya kuswalia tu. Anayekudanganya nani we kwamba Qur'ani ya kuswalia tu? Qur'ani ni mamlaka kamili ya dola ya Kiislamu. Mjumbe wa nyumba kumi humu utamkuta, sheha humu utamkuta, mkuu wa wilaya humu utamkuta, kiongozi mkuu wa nchi humu unamkuta. Nani anakwambia Qur'ani ni kitabu cha kuswalia tu? Eti hiyo elimu ya akhera hiyo. Sasa hapa tunaishi vipi? Ikiwa hii ni elimu ya akhera, hapa tuishije? Na Mungu alituletea elimu gani ya mbadala ya kuishi hapa duniani? Mungu anatuleta duniani, anatuambia fa imma yaatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Wa yaqulu aidha inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Alquran. Sawa. Juzi ile darasa lililopita nilisema jamani, khatibu wetu alituambia kampuni yoyote ile inapotengeneza chombo, si ndio, huwa inatoa maelezo fulani katika karatasi, eh? Wanaita nini? Katalogi, eh? Kwa hivyo ile katalogi ndio itakufahamisha namna ya kutumia simu, sawa? Ndio itakayokufahamisha namna ya kutumia Panado, au sivyo? Ndivyo itakavyokufahamisha namna ya kutumia gari au mashine fulani. Na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alipoiumba dunia ni kama mashine, dunia ni kama dawa, dunia ni kama simu, alafu akaleta katalogi. Hii dunia ili tuishi salama lazima tuishi na nini? Katalogi aliyotuletea Mwenyezi Mungu, Al-Qur'anul Karim. Sasa watu walipoiacha katalogi, ndo tulisema wiki ile, unaona mradi wa Japani wametengeneza wa maji, baada ya miezi mitatu wenyewe wakiwepo, yanapasua mipira ile mibomba, inapasuka mimaji inakuwa mingi. Miezi mitatu ya kuondoka wao, hata athari ya kusema hapa palikuwa na kampuni ya maji hakuna, kwa sababu wameacha nini watu? Katalogi. Na ili dunia ndo unaliona sasa hivi linakwenda halijulikani, linakwendaje, liko liko tu, wala hatujui miaka 10 kama tuko hai. Ikiwa leo mchele shilingi 2,500, umefahamu eh? Miaka 10 kama tuko hai, mchele utakuwa shilingi ngapi? Sema utakuwa shilingi 5,000 kwa ufupi. Ukiwa 5,000 wewe una watu wanataka wawe kilo 3 za mchele, sawa? Kilo 3 za mchele itakuwa shilingi ngapi? 15,000. Gesi leo ni shilingi 24,000 kile kisanduku kidogo. Miaka 10 ijayo kile 100,000. Umefahamu eh?